Siku mbili hizi limetokea tatizo hili, tumejikuta tumeingia kwenye janga ambalo limepelekea Watanzania madereva takriban madereva 43 kuingia kwenye sekeseke la mazingira magumu ya kivita mji mdogo wa DRC maana ya Goma, maeneo walikuwa wamepaki wenyewe kama madereva na kujikuta wamekuwa kama teka kwenye eneo lile. Kwa kweli kabisa tulipata taarifa zile, nasi kama chama na kushirikiana na viongozi wetu wengine mbalimbali wa vyama mbalimbali ikiwemo vyama vya wamiliki, tuliweza kupaza sauti zetu na kumwomba Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa malinzi wa majeshi yote ya ulinzi ya nchini na kuweza kutusaidia, kumuomba kutusaidia kuweza kuwapata hawa madereva ambao wamekuwa kama teka kwenye eneo hilo la Goma ambapo huko kuna mazingira magumu ya kivita. Kwa kweli nashukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Samia Suluhu Hassan imetekeleza kwa wakati baada ya kupata taarifa hizo na kuhakikisha wale madereva wote wanakwenda kupata, wanapewa msaada na kuondolewa eneo lile waliokuwa wamezuiliwa, hatimaye kupelekwa upande wa pili, upande wa Rwanda, na kuweza kupewa huduma mbalimbali na kuweza kuanza safari za kurejea nyumbani. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa hatua hizo, kwa sababu imechukua takribani masaa tu baada ya kupata taarifa hizo, baada ya sisi kama viongozi kupaza sauti zetu na kuweza kulifanikisha hilo. Kwa hiyo jinsi gani serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Samia Suluhu Hassan ilivyo karibu na Watanzania, ilivyo karibu na jamii, alivyo karibu na jamii yake ambayo anaamini yeye watu kwanza na si vingine. Kwa hilo sisi tunashukuru kama chama, na niseme tu kwamba kwa niaba ya madereva wa Tanzania na kwa niaba ya madereva wale 43 waliokuwa wamezuiliwa eneo lile, wanatoa pongezi nyingi sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kwa ubalozi wetu mdogo kushirikiana na balozi wa Kongo Kinshasa pamoja na balozi wa Rwanda kwa kazi kubwa ambayo wameifanya chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba madereva wametoka salama salimini na kurejea nyumbani kuja kujumuika na familia zao.